Na mimi kupitia 92.5 Korogwe FM Bongo Bab Kubwa. Yes, kiwa naelekea mwisho hivi design kama kamuda kametuacha, lakini so kesi so den tutapiga story na Datty na kuna vingi ambavyo ametuletea. Ni msanii kutokea hapa hapa mkoani Tanga, lakini anaipeperusha vyema bendera yetu na katika industry ya muziki wa Bongo Flava, hasa ukiangalia wasanii wa kike wamekuwa wachache kidogo hivi, lakini wanazidi kuongezeka day after day. Niko naye hapa on the MIC. Mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima? Umefunga nini? Mbona kama sauti haitoki sana?
Hamna, si unajua tena mafua mafua.
Hali yako iko fresh kabisa.
Iko vizuri.
Kwa mara ya kwanza unasikika kupitia 92.5 Korogwe FM na tuna kazi mpya tunazitambulisha. Labda fans wangu wamepata nafasi ya kukujua kwa majina of course na unapotokea ili aweze kuelewa hata tunapowekea zile kazi ambazo tunazitambulisha leo.
Mi naitwa Teresia kwa jina langu kamili, ila la kisanii naitwa Datty.
Okay.
Yes.
Teresia, jina kamili la usanii unamuita Datty. Datty ni mkazi wa mkoa wa Tanga, lakini hatujajua location yake. Penginepo ni hapa hapa Korogwe, penginepo ni Muheza, Tanga kubwa hii.
Mi naishi Dar es Salaam.
Okay.
Yes.
Kwa makazi yako Dar es Salaam.
Makazi Dar es Salaam, lakini nyumbani Tanga.
Nyumbani ni Tanga. Yes, na Dar es Salaam kule tunafanya issue hizi za mziki ama kuna shughuli zingine ambazo tunafanya
Ishi hizi za mziki zingine ni biashara tu
na mengine ni biashara. Yes, karibu sana bwana Nyumbani Kwanza. Imekuwaje ukafikiria kuziachia hizi ngoma Nyumbani Kwanza?
Kwa sababu nyumbani kwanza.
Kwa nini umetupa priority hiyo? Wengine wanasema pengine po town ndio ingekopo oya oya, lakini umeanza kuzitambulisha nyumbani, then naamini nitakuja kuzisikiliza worldwide.
Mi nilikuwa naona kama nyumbani kwanza.
Nyumbani Kwanza. Okay, kwa hiyo kaamua kutubariki hivyo.
Yes.
Tuko na track mbili, tuko na track moja inaitwa Uboya, alafu tuko na nyingine pia ambao naona kuna mtu umemshirikisha kwa Mo Junior, Amor J.
Ndiyo.
Yes, ngoma inaitwa Naogopa.
Yeah.
Uboya nini ambacho tumekiimba kwenye Uboya?
Uboya ni wimbo uhalisia tu wa sisi wanawake kwamba unaweza ukawa na rafiki yako, unampenda, unapotoka unaenda naye, lakini bado anakuja anakucheat, anakuzunguruka.
Okay.
Ni maisha ambayo sisi wasichana huwa tunapitia sana. Yes.
Yes, kwa hiyo umemzungumzia Shostito hapo.
Yashostito lakini hajanikuta.
Na okay, ambaye design kama nimesikiliza ile nyimbo kama mnatoka out hivi naye, lakini kumbe upo na mshikaji wako anamtolea tolea macho. Hii michongo imekuwa mingi sana town.
Yes.
Ishawahi kukutokea nini? Ndio maana ukaamua kuandika Uboya.
Ni uboya, ni uboya.
Uboya ulikutokea Uboya.
Yes.
Kuna namna hapo sio bure. Au ilikuwa ni idea tu umeiona kwa rafiki yako wa karibu iliweza kumtokea ukaweza kuiandikia?
Mara nyingi sana ndio maana nikaona ni uboya.
Uboya. Yes. Na kwa nini tumeita Uboya?
Yes. Tumeita uboya kwa sababu ni uboya.
Hicho anachokifanya.
Yaani ni kitu ambacho hamna. Yes.
Okay, sawa. Tuko na Naogopa pia, lakini humu umemshirikisha Amor J.
Yeah.
Na nilitegemea labda mngekuja naye hapa ama mitikasi yake imekuwa mingi.
Yeah, yuko Dar es Salaam na kufanikiwa kuja.
Ndio. Na rekodi ambayo tumerekodi ni huko huko mjini, studio gani pale town?
Yes. Hiyo Naogopa nimerekodi kwa Mafia. Yes, na hiyo Uboya nimerekodi kwa Kazu.
Okay. Kwa Mafia tumetengeneza Naogopa ambayo tuko na Amor J.
Yes. Yeah.
Tuko lebo ama tulienda kufanya kazi as kazi?
Siko revo. Napambana tu.
Tulienda kutengeneza kazi. Tuko na management pia?
Yes. No, nipo na timu ambayo inanisaidia.
Wewe ndio ukiwa kama mkurugenzi ama kuna mkurugenzi juu?
Ni mimi mwenyewe.
Okay. Kwa hiyo ni gang ambayo inamsimamia Datty, sio kwamba yuko chini ya management fulani.
Hapana.
Unawezaje? Uko na mpunga mwingi sana kupitia biashara zako.
Hapana. Ni kufight tu. Kufight na kuwa na watu ambao wanakusapoti, unapokosea wanakushauri, saa ingine mpaka mnagombana kwa ajili ya ushauri.
Okay.
Kwa hiyo nawashukuru sana.
Sawa, hizi ni audio na ningependa kufahamu pia ni za kwanza ama zipo kazi ambazo zilitokaga before, na tuna system pia kutengeneza video katika hizi kazi.
Yes. Yes. Yes, kwa Jumatano na shuti, Naogopa lakini. Na huko nyuma nilishawahi kutoa nyimbo ambayo inaitwa Amenikamata. Yes, nimetoa audio, nimetoa na video pia.
Okay.
Yes, ila nina nyimbo kama 6 hivi.
Ndio. Ambazo zilitoka before hizi mbili.
Zishatoka.
Okay. Sawa, na tukiingia pale YouTube penginepo nataka tuone video hiyo ambayo tayari ushikisha kuitengeneza ama penginepo tupate connection ya kupata na zile tracks zingine tunakupataje?
YouTube channel yangu natumia DATTY TZ. Yes, kama Instagram DATTY TZ, Twitter DATTY TZ, Facebook DATTY TZ.
Datty TZ. Okay.
Yaani kote kote DATTY TZ, kote hadi TikTok DATTY TZ.
Dati TZ. Yeah, hii Dati ina maana gani? .com, .com. Kwa nini tulijiita Dati?
Datty ni ushindi.
Ushindi.
Yes.
Ushindi.
Okay.
Kama vile unavyomzungumzia Mayele. Mayele is that.
Yeah, okay.
Kwa hivyo.
Kwa hiyo ndo tukaamua na sisi tujiite Datty.
Ushindi.
Tunaamini kwenye ushindi.
Yes, naamini.
So kesi bana, mimi nakupa nafasi msikilizaji, unaisikiliza track ya Uboya First of All, alafu nitarejea hapa kwa kuendelea story na Datty wakati huo tukimalizia malizia kuisikiliza pia track ya pili Naogopa ambayo amemshirikisha Mo J. Lakini kwa sasa hiyo unasikiliza right now ni Uboya ambayo ameitengeneza Datty kwa mara ya kwanza, anaitambulisha hapa kupitia 92.5 Korogwe FM. Unaweza kutuonjesha kimtindo hivi?
Si unajua tena mafua.
Panda nayo. Panda nayo kwa ambapo.
Ah, mm.
Eti simu zangu huzioni, ina maana umefumba macho, masikio usikii, huoni. Sawa, unanidharau sana dari, mbona inapitiliza, unapiga bila kujali yangu hali. Eti umehamia kabisa, hata uso wangu na uficha, mambo gani ya kufichiwa na ficha moyo wangu. Mzamza imekuwa shisha shemshem, imekuwa faeti asijali, yatakuwa sawa rafiki yangu. Huo uboya kudanganya atakuoa wapi? Huo uboya bora ungeuliza mimi namjua. Uongo huo, huo uboya kudanganya atakuoa wapi?
Wow boya.
Huo uboya sitaki kuamini, no, no, no.
Wow boya.
Urafiki gani wa uongo?
Bongo Bab Kubwa 92.5 Korogwe FM.
Baby, watu wako mama, chonitenda hawa si ungwana bwana. Kumbe zile auti zilimtoa, mbona sikumtenga twaenda naye shoka. Kumbe moyo moyo anasema ngoja ngoja, nakuta status kamposti niko nikasema nini na wakuta wote niulize, nikafukuzwa toka toka. Eti umehamia kabisa, hata uso wangu na uficha, mambo gani ya kufichiwa na ficha moyo wangu. Mzamza imekuwa shisha shemshem, imekuwa faeti asijali, yatakuwa sawa rafiki yangu. Huo uboya kudanganya atakuoa wapi?
Wow boya.
Bora ungeniuliza mimi namjua.
Bora kama vibe imeshuka hivi Datty, twenzetu. Hey.
Kakudanganya atakuoa wapi?
Hey. Wow boya.
Sitaki kuamini, no, no, no. Urafiki gani wa uongo? Sitaki kuamini, no, no.
Yes. Yeah.
Urafiki gani? Yeah.
Anaitwa Datty, ngoma anaitwa Boya. For the first time nasikiliza kupitia 92.5 Korogwe FM, Bongo Bab Kubwa. Yeah, nahitaji support yako kwa mara ya kwanza ameweza kuziachia kazi kupitia Korogwe FM na akiweza kuachia wadau pia nafasi ya kuisikiliza na kuzienjoy. Bado unayo nafasi kubwa sana kuendelea kumpa support Datty kupitia vipindi mbalimbali. Unaweza ukazi request kwenye vipindi mbalimbali, lakini pia ukatumia request time pale saa 3 mpaka 6 kamili za usiku kwa ajili ya kuendelea kui request ngoma. Ngoma inaitwa Uboya, ametengeneza Datty. Of course anamzungumzia mwanadada fulani hivi ambaye ni rafiki yake, lakini kumbe wakitoka out izani kama anamtolea macho hivi shemeji yake sana. Hivi hili kosa ni la nani? Ni la rafiki yako ama ni huyo boyfriend wako ndo akili yake kama zimekosa chaji fulani hivi? Wewe unaona imekaaje?
Sisi tunaona kwa rafiki.
Rafiki ndo anakuwa na shida.
Kwa mimi.
Sio kwamba jamaa ndo anatamaa, kwani ajui kama yule rafiki yako sasa?
Anajua lakini unajua sisi tuna ushawishi mkubwa. Kwa mimi najua kabisa yeye alimshawishi.
Mitego mingi. Jamaa kakosa uvumilivu nini?
Si unajua
Kwa hiyo unafanyaje sasa, unamsamehe au unamwambia endelea naye?
Mimi namwacha pambane kwa sababu namjua alomchukua, kwa hiyo na imani.
Ndio. Hakuna kuolewa. Yes, anaitwa Datty. Naogopa ndo track ambayo inafuata. Tuliimba nini na kwenye Naogopa pia?
Naogopa nimemzungumzia mapenzi au maumivu.
Ndio.
Yes.
Yaani unafikia hatua gani mpaka unaogopa mapenzi?
Naogopa kwa sababu nishaumizwa sana. Sasa ametokea mtu tena anani approach tena jamani.
Basi tunafanyaje sasa? Tunakaza roho ama?
Kwa Kwa sababu bado ni wakovu, ndio maana nikasema naogopa.
Tukuache upo pole pole kwanza.
Nipone pone kwanza.
Yes, hii ngoma umemshirikisha Amor J.
Yes.
Amor J ni nani labda unaweza kutufahamisha naye tukamfahamu kidogo?
Amrujei ni msanii wa hapa hapa Tanga, ila kwao ni Hale.
Okay.
Yes.
Ilikuwaje mpaka ukafanya naye collab na kuna wasanii wengi tu?
Yeye ni msanii aliyotangulia na isitoshe alikuwa ananisapoti sana kwenye muziki. Yes.
Kwa hiyo ukaona so kesho bless.
Yes.
Okay, katengeneza Naogopa.
Yes.
Napata time pia kuisikiliza Naogopa right now. Ikiwa ni brand new track kwa mara ya kwanza hii hapa. Data ametuambia kama ana mafua fulani hivi, so vocals zinakopo zinakata. So kesi, so then tuendelea kuenjoy kwa sababu ni good music. Na hii Naogopa umesema tumetengeneza kwa wapi? Kwa nani?
Kwa Mafia.
Hii ndio imetengenezwa kwa Mafi. Na isikilize right now, alafu utatuambia kupitia 0673105984 una comments gani kuhusiana na hizi track ambazo tumeletewa leo na mwanadada kuitwa Datty, na support yako pia ukiendelea kuitoa katika kuicheki hizi ngoma pale YouTube na kuweza kuzipakua katika applications za music mbalimbali.
Yes.
Mkwaju unaitwa Naogopa, yuko Datty na Amor J.
Yeah. Walonipa maumivu ya mapenzi sio wa kwanza baba, hawakujali kabisa mateso kuniliza. Nikao usingizi nakosa kabisa, usiku silali, mapenzi ya dhati yakantesa, furaha ya mapenzi shughuli.
Usiniweke kwenye maumivu yako, ukanchanganya mama, ninajali sana mapendo yako, nimeshazama mama, na usidhani nami ukanifananisha na wale, nakupenda moyoni baby, naomba unielewe, pendo lako na thamani kwangu nalitunza kama mbona jicho langu, mimi zako nakupenda sana, japo na wivu kwako mipungu.
Sure. Hiyo noma. Haina noma. Ah, poa.
Oh, oh baby, la la la,
Minaogopa sana, minaogopa baba, minaogopa sana, mapenzi hayana dhamana.
Kiraka unakuja leo?
usiogope mama, mimi nakupenda sana, maumivu yale ya nyuma, mapendo yapo kwa mtima.
Ah, poa.
Bongo Bab Kubwa. Unasikiliza Bongo Bab Kubwa na RDJ Pide.
Kwanza nitatunza siri zako, japokuwa uniamini toka moyoni. Kwako bado niko chini yako, niko radhi nitangaze hadharani.
Unanipa maneno mazuri, ila wengi mnafanana. Kwani vipi mimi nitakuamini, eti unanipenda sana? Nishakuweka kwenye maumivu yangu, nimeshalizwa sana. Wengi walitesa hisia zangu, walichanganya sana.
Na usidhani nami ukanifananishe na wale, nakupenda moyoni baby, naomba unielewe, pendo lako na thamani kwangu nalitunza kama mbona jicho langu. Mimi zako nakupenda sana, japo na wivu kwako mipungu. Oh, oh, oh baby, la la la,
Minaogopa sana, minaogopa baba, minaogopa sana, mapenzi hayana dhamana.
usiogope mama, mimi nakupenda sana, maumivu yale ya nyuma, mapendo yapo kwa mtima.
Yes, ndio inaitwa Naogopa kutoka kwake Datty, amemshirikisha Amor J. Unaisikiliza pia. Asante kwa comments kutoka kwake Prince Thomas Kabwanga, the Super Gentleman, Oscar Red Scare. Yeye ananiambia bwana, siwezi kuamini kuwa huyo dada ameshawahi kuteswa kimapenzi, maana anaonekana ni mwanadada ambaye anajielewa na anajituma. Hivyo kama kweli ameshawahi kutendwa, ujue alikosea kuchagua mwanaume bora. Hebu tupe jibu hapo chapu kwanza. Watu washaanza jamani, washaanza kutafuta pika futari huko. Thomas. Anasema huyo huyo Thomas amerudi tena, anasema bwana Pide, bwana dada ametulia ile kinoma noma, nimemuelewa kindakindaki, hivyo azidi kuongeza juhudi ili azidi kufanya vyema.
Thank you.
Big up sana kwa producer na yeye apewe sifa zake.
Thank you, thank you.
Yeye anatuambia hivyo, yes. Anasema du, dada anajua, mimi tu nikajua ni Ruby huyo.
Asante sana.
Ako ka sauti sio poa kwanza. Kaza buti dada, naitwa Chifu Mpeto, anapatikana pande za Manundu Mbeza. Nitapokea comments tatu tu kwako wewe msikilizaji kwa kunivutia waya ndani ya 0673105984.
Asante Chief.
Comments tatu kabla sijasema bye bye, na dakika takriban tatu tu na napokea simu zako tatu. Unalipi la kumwambia Datty wakati huo Datty unatukumbusha namna gani ambavyo tunapata hizi ngoma na kufuatilia kupitia mitandao ya kijamii?
YouTube kama nilivyosema awali ni DATTY TZ, Instagram DATTY TZ, Facebook DATTY TZ, Twitter DATTY TZ, TikTok DATTY TZ.
Usipo ni present.
Yaani mitandao yote mimi nipo napatikana kwa DATTY TZ.
Au sio? Yes, kwenye line ya simu, hello.
Hey, halo kile ni aje?
Bwana kama kawa anachonga na nana, napiga simu toka wapi?
Bana, ni sauti ya Chifu Mpeto nikiwa napatikana Wananumbeza hapa.
Ya Chifu Mpeto, una lolote la kumwambia Datty na ngoma umezisikiliza fresh?
Bana, mimi ngoma nimesikiliza bana, dada najua bana, cha msingi tu akaze buti, tuko pamoja sisi tutamsupport bana, wadau wa muziki. Anaweza dada, anaweza akaze buti. Ila pia kingine pia atafute tena wadau wale kama wale akina Mario, tunataka tusikilize ngoma tu akashirikishwa na watu wakubwa wakubwa bana, turuke nazo kwenye madisco, sisi hatuelewi bana, kaka Pide.
Asante.
Haina noma Chifu Mpeto. Yes, kwenye line ya simu, hello.
Halo Pide, mambo vipi?
Bwana sana, inakuwaje mwanangu?
Ah, hiyo sauti ya Kigunda njia kutoka kuzimu kwa Mkoe hapa.
Yes, Kiguna njia.
Kutoka kuzimu. Dada namkubali, dada namkubali.
Haina noma, una lolote la kumwambia zaidi ya hilo?
Ah, namwambia dada akaze buti, akaze buti, uko vizuri, uko vizuri.
Haina noma, Kiguna njia kutoka kuzimu. Dada najua hivi kazaliwa hapa Korogwe, anauliza hivyo. Hajatuambia ni nani anatokea wapi.
Mimi nimezaliwa Hale.
Kazaliwa pande za Hale pale.
Yes.
Yes, kwenye line ya simu, hello.
Safi, mambo
Habari yako?
safi. Naongea na Sofi kutoka Faidika Korogwe.
Ya Sophie kutokea Faidika bana. Umemsikiliza Datty, any comment?
Yuko vizuri, ana sauti fulani hivi.
Umeielewa hivi fulani
Nimeelewa, yani nilikuwa naosha vyombo kwanza nikaamua niache.
au sio?
Yuko vizuri sana, ongeza juhudi.
Thank you.
Haina noma, haina noma. Yes, na hiyo ni ya mwisho. Asante sana kwa comments yako, asante pia kwa SMS ambayo umetumia, time imetuvuta kidogo. Lakini Datty pia amesema hana management, lakini kuna watu penginepo wamekusikia hivyo wangependa kufanya kitu. Wao wanaweza kukufikiaje kwa mfano?
Tuwasiliane tu kwa namba 06 26 66 17 13.
Yes, ni 0626 66 17 13.
Yes. 13.
0626 66 17 13. Yes.
Yes.
Tunamaliza vipi na wadau? Nini la kuachia ambao wamesikiliza na kuenjoy good music kutoka kwako?
Mimi naweza nikasema nashukuru sana na pia nahitaji support yao kwa sababu naenda kufanya video. Yes, kwa hiyo nahitaji support yao sana nikiwa na director Mwando ambaye ndo director wangu mkubwa. Yes.
Na video tutafanya kwa Mwando pia.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Yes.
Mimi nikushukuru kwa time yako big time, na of course tutaendelea kuselect hizi ngoma na tutaendelea kuzipromo as we can. Na tuone vile ambavyo game yetu mkoa wa Tanga inaendelea kuinuka kama ilivyokuwa back in the days. Hivi tukimzungumzia Ruby, hamna mwingine wa Tanga mdada? Au yupo?
Tanga.
Madada wa Tanga huku kanga nyingi sana.
Hamna. Hamna.
Kwa hiyo tunategemea kina Datty wataongezeka, si ndio?
Yes.
Yes, kuna wengine wadada ambao wangependa kufanya vitu lakini penginepo inspiration ameikosa. Unaweza ukawaambia nini?
Wasikate tamaa.
Wanahisi kwamba hii game ngumu sana kwa mdada.
Hapana, ni kujituma tu. Yes.
Mambo mengi.
Hapana, yani ukifikiria mambo mengi ndio utakwama. Wewe fikiria tu, wewe amini tu leo kwa sababu kesho yako anaijua Mwenyezi Mungu.
Na usio.
Yeah.
Fresh bana. Mimi nikushukuru sana na of course pia nikutakia video njema na ikikamilika pia nadhani tutapata habari na tutawajulisha wadau namna gani ambavyo wanaweza kuipata.
Asante sana.
Anaitwa Datty. Yes, nasikiliza tena Uboya for the second time. Nikirejea hapa mimi nakuja kusema bye bye. Hapo si barida director mwa.
Wanaficha moyo wangu mzamza, imekuwa shisha shemshem, imekuwa faeti ya sijali, yatakuwa sawa rafiki yangu.